Sawa. Hii hapo unaiona hapa.
Hatari.
Bwana, hivi ushawahi kujiuliza referee anashika bastola akiwa uwanjani? Na hii ni maeneo tofauti tofauti, na hii imetokea Afrika Kusini ambapo referee ameshika bastola. Huu ni refa aliyekuwa anashikilia kibendera.
Kibendera.
Ameshikilia bastola katika maeneo ambayo ni tata huko Afrika Kusini.
Kuna mtu mmoja alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Kipunje. Alikuwa anachezesha ndondo Bwana Nyamala hapo. Yeye alikuwa anaweka sime yake hapa.
Sime pembeni.
Ukimzingua tu Sasa huyu wa
Amelichomoa. Huyu ni mshika kibendera mmojawapo huko Afrika Kusini ambaye katika mchezo hapo unamuona kabisa hapo mkono wake wa kulia ana silaha ameshikilia. Inaonekana hii eneo ile eneo hatari kweli kweli.
Hii shughuli ni yenyewe kabisa.
Ndio msimu hivi tunamaliza hivyo mitandaoni. Ni mambo mepesi ambayo ulisema haya ya weekend.
Weekend.
Mambo yenyewe ndo haya hapa unaambiwa referee anashika bastola akiwa uwanjani. Hii hatari. Hii sio mchezo.
Hii unaweza kujiuliza hali yake ipoje na kisheria ya FIFA kama inaruhusiwa.
Bila shaka ni chandimu hii.
Hii itakuwa ni chandimu.
Chandimu. Hiyo chokaa yenyewe unaiona pale uwanjani imepakwa.
Kwa sababu kunahatarisha usalama.
Kweli.
Usalama.
Na bila shaka inaweza kaa ni labda toi.
Na mimi nataka niseme hicho hicho kwamba ameruhusiwaje, kwa sababu kuna mzuka mwingine bwana, oh, so offside, mchezaji amekuja, hali inakuwaje?
Bandia. Inakuwa balaa hapo.
Ndio mambo ya weekend.
Yeah, mambo ya weekend hao. Na ndio tumemaliza hivyo mitandaoni. Mimi Abu Yusuf kama ilivyotambulishwa hapo mapema, Azam TV Sports ndio eneo ambalo tunakutana na taarifa zote za mitandaoni tunakuwekea pale katika ukurasa wetu huo mama kabisa wa michezo kutoka Azam TV. Na Weekend njema.
bwana, mimi nakushukuru sana. Weekend njema.
Au tutakutana tena hapa.
Tutakutana kwa sababu mimi si bado.
Ndio.
Alafu unajua kabisa kwamba weekend kama hivi ina vitu vyake. Kwa hiyo vitu vyake mara nyingi vinakuwa ni vizuri sana.